Freddy, seriously, tukosanie nini? Eti Adolwa, you must make sure ya kwamba mgeni wako ambaye wewe ulikuwa umesema ya kwamba atakuja anafika hapa. So mimi nikasema ya kwamba sina otherwise, acha tu ningoje matokeo vile yatakuwa. Hivyo ndio vile itakubalika. Kwa hivyo itabidi tuweze kungoja matokeo kutoka kwake Jalali, alafu baada ya kuyangoja matokeo ya kutoka kwake Jalali, mgeni wangu tayari ako ndani ya studio, tayari atakuwa anaanza kusemezana pamoja nasi, tuone inakuwa vipi, ametuandalia yepi. Najua kwamba ni mengi sana. Shukuru sana kwa Emily Blessed ambaye tayari namuona pale, anaweza kumleta polepole, tabasamu liko usoni pake. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunapata matokeo rasmi, lakini si kutoka kwake Jalali, lakini ni kwake msanii mwenyewe.
Sasa nangoja matokeo. Sasa nangoja matokeo. Sasa nangoja matokeo. Mimi nimefanya mitihani mingi sana, nimepitia madarasa mengi sana. Kwa kila darasa yawe umekuwa mwalimu wangu. Umenifunza kuomba, umenifunza subira, umenifunza kungoja. Baba, nimekuwa mwanafunzi mwema kwako Baba. Sasa nangoja matokeo kutoka kwako Jalali. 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 Usiku mrefu mbona hakupambazuki? Oh, nimejaribu sana kukupendeza maishani mwangu. Nimefanya kazi yako, hiyo umeona Yesu. Nimetoa fungu la kumi, hiyo umeona Baba. Nangojea, nangojea matokeo yangu. Ulisema nikitoa nitabarikiwa. Sasa nangoja matokeo kutoka kwako Jalali. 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 Asubuhi ikifika ije na kicheko. Asubuhi ikifika ije na amani. Asubuhi ikifika ije na furaha. Asubuhi yangu ikifika ije na jibu langu. Sasa nangoja matokeo kutoka kwako Jalali. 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 Kutoka kwako Jalali.
Anafahamika kama Gloria Muliro Omba, kibao chake sasa na ngoja matokeo kutoka kwake Jalali, kinachotufikisha dakika 19 baada ya majira ambayo ni ya saa 10 za jioni. Studioni kama ilivyokuwa ada, tulikuwa tumeweza kukuahidi ya kwamba tutaweza kuwa naye msanii ambaye anafahamika kama Gloria Muliro, ambaye tunamshukuru Maulana kwa sababu ameweza kufika. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda maswali mengi sana kwa wageni wetu, basi nafasi yako hii hapa. Nambari zangu za simu ambazo utakuwa unatumia, utakupa nafasi mwisho mwisho uweze kumuuliza Gloria swali moja ama mbili hivi. Utakuwa unazungumza nami kupitia 0208091133 ama 0707819666 na arafa ya 0737770970, and ensure ya kwamba your question is very short and precise to the point. Na natumai ya kwamba tumeweza kuafikiana vyema hapo. Karibu sana Bi Gloria.
Asante.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Tumesubiri sana, by the way, watu wa Burudika walikuwa wanashangaa inakuwa namna gani.
Na mimi pia nilikuwa nimesubiri sana nikuja nikutane nao hewani.
Aha. Hata hivyo wanasema kawia ufike.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo safari imekuwa namna gani?
Safari nashukuru Mungu imekuwa nzuri.
Aha. Yes.
Muda nimekuwa Kitale, nimebarikiwa sana.
Amen.
Amen.
Aha.
Kitale is a blessed land.
Amen. Definitely. Sasa Gloria Muliro, unajua watu wengi wamekuwa wanashangaa sana. Kuna mashabiki wako wengi sana wako katika eneo hili na the western part of Kenya in general. Gloria Muliro ni nani? Who is Gloria Muliro?
Gloria Muliro, wasikilizaji wa Imani Radio, ni huyu mnasikia sauti yake ndani ya radio.
Mhm. Yes. Aha.
Gloria Muliro ni dada ambaye ameokoka na mpenda Yesu kabisa na ameitwa kuhudumu kwa uimbaji wa nyimbo za Injili, pamoja pia na kuhubiri, na ni mke wa mchungaji mmoja anaitwa Pastor Eric Omba, na ni mama ambaye analea watoto wengi wakiwemo mayatima pamoja na vipawa vya wasanii ambao wanachipuka.
Aha. Naam. Mhm. Yes. Mhm. Aha. Aha. Yes. Aha. Mhm. Mhm. Hadi kufikia sasa huyu Gloria Muliro, huenda mtu angependa kujua sana huyu Gloria alianzaje? Unajua kuna watu wanafikiri huyu Gloria aliamka tu and all of a sudden she's a Gloria Muliro ambaye taifa la Kenya linamjua. Is it that way ama kuna utofauti kidogo? Ni mtu ambaye amekuwa, Mungu amemuinua kutoka hatua moja hadi nyingine?
Ndugu Adolwa pamoja na wasikilizaji wa Imani Radio, nataka niwaambie kwamba hawa watumishi wa Mungu ambao mnaona Mungu akiwatumia kwa njia kubwa, kama mmoja wao ni Gloria Muliro ambao mnamsikiza na wengine wengi watumishi ambao wanatumika kwa kuhubiri neno la Bwana ama kuimba, na mnawaona wakiwa juu, kuna gharama kubwa na kuandaliwa kukubwa sana ambako Mungu huwa amewaandaa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Aha. Yes. Mhm. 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 Yes. Aha.
Kwa hivyo sijaepuka hiyo, nimeandaliwa tu, yani nina ushuhuda mwingi tu mrefu na unahitaji muda, lakini kwa ufupi ndugu yangu, Mungu ameniandaa tu vizuri.
Mhm. Yes. Aha. Aha. Yes. Mhm. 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 Labda kimuktasari tu unasema ya kwamba una ushuhuda mrefu. Huo ushuhuda wakikwambia if you can sum up in 1 minute, kidogo tu jinsi ulivyoanza hadi vile ulifikia hapa, labda kwa dakika tu moja, useme kwamba mimi ikawa hivi, nikawa katika maeneo haya, alafu kutoka hapo kisha ikawa hivi, ndiposa nikaingia katika mziki nikajigundua ya kwamba nina kipawa ambacho ama talanta ambayo Mungu amewekeza ndani mwangu.
Jambo la kwanza, mimi hata sikujua naweza imba, ingawa wakati niliokoka ile kanisa Mungu alinielekeza, nilitamani kutumika sana.
Aha. Aha. Mhm. Yes. Mhm. Naam.
So nikaa naambia Mungu nataka nikutumikie actively, yani nisiwe nakaa kwa bench kwa service yote.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
So sikujua Mungu ataniongoza kufanya nini, lakini baadaye ikaonekana nikaanza tu kidogo kidogo kwa mikutano ya nyumbani, home fellowship, nikaanza kuimba kidogo kidogo hivyo hivyo, na by the way sauti yangu ilikuwa mbaya.
Mhm. Aha. Aha. Are you sure? Uliambiwa ama?
Sasa nimeongea hapo nyuma kuhusu kuandaliwa.
Ehe.
Sasa hiyo ndio sasa baadhi ya kuandaliwa.
Yes. During that time, Gloria, is it that mtu alikusaidia ukadiscover you can be able to sing, ama nini ilifanya tu ukagundua kwamba okay, kumbe naweza kuimba? Is it ya kwamba kuna siku uliimba mahali kanisani ama shuleni, ama ilikuwaje ukagundua okay, I can be able to sing?
Sasa kwa kweli wakati tulikuwa tukiwa wadogo, when we were growing up, nilikuwa naimba Sunday school shuleni, I mean, lakini na pia tulikuwa tunaimba kila Disemba.
Mhm. Yes. Aha. Mhm.
We najua ni brother wa kule kwetu, na kuna nyimbo zingine tulikuwa tunaziita amarako.
Marago. Ehe.
Amarako, tulikuwa tunaimba hizo.
Yes.
Lakini sasa unajua hiyo Adolwa ni tofauti na ile sasa juu hiyo mnaimba pamoja ni group lakini kuna ile sasa unasimama peke yako.
Aha. Ndio. Aha, group, yes. Mhm.
Hiyo mwanzo wangu mimi sasa kusimama peke yangu ilikuwa ngumu, na ndio maana nimesema sikujua kama siku moja nitasimama kama mimi Gloria mwimbaji.
Mhm. Yes. Aha. Aha.
Sababu mimi nilikuwa najua tu naimba tu, sikujua kama kuna kitu kikubwa Mungu ameniandalia, lakini ikatokea kwa hivyo.
Yes. Mhm. Mhm. Then ulivyoanza kuimba, kuna kibao ambacho uliimba nafikiri Mungu we kazi yako haina makosa. Ukilinganisha hiyo album na uweze kuangalia hiyo album video pamoja na audio production ya audio na video, linganisha na video kwa mfano hiyo ambayo imekuwa directed na Eric Omba.
Sahi.
Eric Omba director, wacha Eric Omba Mr. for Gloria Muliro.
What is the difference?
Sasa ndo maana kuandaliwa bro, kuandaliwa.
Aha. Yes.
Unajua kuna wakati hata yani unafanya video inakaa kwa producer almost a year sababu hauna pesa kwenda kuitoa.
Naam. A whole year.
A whole year.
Yes.
Yani nakwambia kuanzia wacha hata umeanzia mbali.
Aha.
Uanzia Mwami Aleta.
Ehe, yeah. Kuanzia, in fact actually album ya Mwami Aleta.
Anzia Mwami Aleta.
Ehe.
Ukianzia hapo, yani hiyo ukiangalia Mwami Aleta sasa kuja angalia kazi yako haina makosa, kuja kwa hizi zingine sasa mpaka mahali imefika, unaona yani huo ni ushuhuda unajisema, si lazima niseme, ni ushuhuda tu unajisema tu.
Aha. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Aha. Yes. So actually mziki yako iko based kwa ushuhuda wako wewe mwenyewe.
Kabisa.
Mhm.
Mziki wangu mimi huandika kwa njia nyingi, na mimi kila kitu, kila mahali nakuwa my mind inakuanga musical.
Mhm. Aha. Yes.
Nikilala nikiamka ni music.
Mhm.
Chochote nachoona, hata wakati nimekaa na wewe hapa hivi, hujui kama nitatoka hapa na wimbo.
Mhm. So actually tuweze kutazamia single itatoka kuhusu Adolwa or something.
Si ajabu, si ajabu.
Ehe.
Lakini ninaimba haswa, ninakuwa inspired na life yenyewe, maisha tu yenyewe.
Mhm. Naam.
Unajua mambo watu wanapitia, na wakati unaimba kuhusu mambo ambayo labda wewe unapitia ama watu wanapitia, unajua kila mtu ana identify na huo wimbo.
Mhm. Yes.
Wacha niongee kwa mfano, ukiangalia wimbo kama Matokeo, si ndio?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Watu wangapi wamepitia matatizo? Watu wangapi wanasema baba, ai nimepitia hii mingi, sasa nimechoka, wacha sasa asubuhi ikuje.
Wengi sana. Aha. Mhm. Ifike.
Na hiyo asubuhi isikuje na nini na mambo mengine.
Aha.
Unajua kuna asubuhi, kukikucha asubuhi, kuna ile asubuhi iko sunny, ingine iko too cold, ingine asubuhi inakujanga tofauti.
Aha. Naam. Aha. Aha. Ndiyo.
Lakini sasa mimi naambia Mungu, Mungu nataka asubuhi yangu kuje na matokeo ile natarajia, isikuje na kilio tena.
Ije na matokeo. Aha. Yes. Mhm.
Waona?
Yes.
So Mungu ni mwaminifu.
Amen. Sasa huyu Gloria Muliro ambaye tunafanya contrasting yule wa kwanza wa Mwami Aleta na wa sasa na ngojea matokeo. Do we expect another Gloria more than that ama huyu Gloria ameshafika sasa?
Ai, kufika hapana.
Aha.
Ni ndio niko kwa njia sasa naelekea.
Actually, unajua mtu akitazama kuna wengi sana sawa waimbaji Gloria ambao wametamani sana waweze kufika ile level ya Gloria ya Mwami Aleta.
Sasa
Na wewe already umeshapita hiyo, umefika kule juu.
I know. Sasa wacha nikwambie ndugu Adolwa, Biblia inasema kwamba Mungu hutuinua toka utukufu hadi mwingine.
Mhm. Naam. Hadi mwingine. Naam.
Maanake popote ulipo msikilizaji, yani hiyo hali unaiona ni duni, uko kwa utukufu fulani.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Aha.
Na Mungu atakuinua sababu mahali uko beta kushinda somebody, mtu fulani.
Yes. Aha.
Na hata yule mtu fulani ako kwa utukufu wake tu.
Aha. Aha.
So mimi mahali niko najua niko kwa utukufu fulani, lakini sio mwisho.
Yes. Mhm. Mhm.
Tunasonga utukufu mwingine.
Bado Mungu anakuinua. Amen.
Wacha nikwambie, nikianza kuimba mimi hata sikuwa naweza hubiri.
Aha.
Lakini sasa hivi ninahubiri, hata kanisani kwetu ninahubiri.
Wow. Amen. Aha.
So Mungu anaendelea tu kutenda mambo zaidi. So msikilizaji, hapo ulipo, shukuru Mungu hata kama uko na shida gani, shukuru Mungu, ambia Mungu asante kwa huu utukufu, na uamini Mungu kwa utukufu mwingine.
Mhm. Aha. Yes. Mhm. Amen. Kumbuka mpenzi msikilizaji, unaendelea kuitegea ni mita bendi ya 88.8 FM na 101.0 FM Imani Radio kote kote ulimwenguni. Unatupata kupitia www.imaniradio.org. Langu jina mimi nafahamika kama Ibrahim Adolwa. Naye Gloria Muliro ambaye tumekuwa tunamsubiri but hatimaye ameweza kufika. Naendelea kuzungumza naye tukiendelea kusemezana pamoja naye, ameweza kuwa akizungumza kidogo jinsi alivyoanza. Na kabla niweze kumkatiza, kuna kitu ambacho alikuwa anazungumza kuhusu kitu ambacho anafanya kwa sasa ambacho ni kuhubiri. Na nilikuwa nimuulize swali moja, na Gloria Muliro huenda utaendelea kutoka hapo tu. Kando na kuimba, ulikuwa umenieleza kwamba unaweza kuhubiri. Nini kingine ambacho wewe unafanya kando na kuimba? Ama msanii akishaanza kuimba basi uimbaji unaingia kutokea hapo kuendelea?
Huduma ni pana, na uimbaji tu ndo ile sasa ya msingi, ni kama ndio base, lakini mambo mengine mengi nafanya na uhusiana tu na huduma na uimbaji.
Mhm. Yes. Aha. Mhm. Ndio.
Maana nilitangulia kutaja ninalea vipawa vya wasanii ambao wanachipuka.
Mhm. Ndio.
Hiyo ni jambo moja nafanya. So saa ingine unaweza pata nimeenda studio, si lazima tufanye collabo, lakini tunaweza enda studio nika direct mwimbaji, nikamwambia, nikampa tu mawaidha, tunasaidizana.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mimi si ati nimefika, unaona, tunajaribu ku exchange ideas, fanya hivi fanya hivi, najaribu kumsaidia.
Mhm. Mhm. Yes. Aha.
Kuna wengine tumefanya nao hata collabo, wengine mumewaona, wengine labda watatokezea.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu pia niko na watoto nyumbani kwangu magharibi, yatima ambao pia tunajaribu kusaidia kwa uwezo ule Mungu ametupatia.
Mhm. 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 Mhm.
Waona. Alafu sasa hivi nakumbuka kuna wakati nilikuwa hapa miaka imepita, na nikawa nasema vision yangu moja ni kuwa na studio ambayo italea vipawa, na Mungu ametimiza.
Mhm. Aha. Mhm. Yes. Aha. Naam, amen.
So sasa hivi mimi pamoja na mume wangu Mungu ametusaidia, tunafanya audio production, tunafanya video production.
Mhm. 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 Yes.
Actually Tunajiita Spotlight Media, labda wasikilizaji wameshaiona hata kwa Imani TV.
Aha, Spotlight Media, yes. Mhm. Aha, bila shaka.
Ehe.
Sasa huyu Gloria Muliro, nani, who is the most inspiring person ambaye huyu Gloria Muliro kimziki akitazama anasema, oh God, because of this person nimeweza kufika hapa kimziki, ama huyu Gloria Muliro is self inspired? Unajua kuna watu wengi wanatazama kama waimbaji wanasema mimi nataka niwe kama Gloria. What about yourself?
Sasa ngoja nizungumze tu hapo pa kusema nataka niwe kama fulani.
Mhm.
Na niseme hivi msikilizaji, usitamani kuwa mtu mwingine.
Yes.
Usitamani kuwa kama mtu mwingine.
Mhm.
Wacha huyo mtu akuinspire, lakini tamani tu kuwa kama wewe tu, maana Mungu amekuita vitofauti, amekupa neema tofauti.
Mhm. Naam.
Kweli ni kwamba kuna waimbaji wengi ambao, na mimi huwa napenda mwimbaji yoyote ambaye anaimba toka ndani ya moyo.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na ukisikiliza wimbo wa msanii ama mwimbaji yoyote utajua, maana huo wimbo unakugusa.
Yes. Aha. Yes.
Utajua huu mwimbaji aliimba toka kwa moyo.
Mhm.
So mwimbaji mmoja ambaye alini inspire sana ni marehemu Angela Chibalonza.
Mhm. Aha.
Wakati nilikuwa nakuwa nikiingia kwa muziki, nilikuwa napenda sikiliza uimbaji wake.
Mhm.
Akanitia moyo sana, nikapenda tu kusikiliza nyimbo zake, maana ni nyimbo ambazo hazikuwa zinatoka sitting room za Angela, zilikuwa zinatokanga somewhere kwa kona fulani kwa magoti.
Aha. Aha. Yes. Yes. Aha.
Kabisa.
Yes. So how itachukua muda gani kwa wewe kabla uweze kutoa vibao, kwa sababu unajua siku hizi mostly mnatoa singles. Si tumetoka kwa ile mtindo ya album. How long?
Unajua nini ndugu Adolwa, sisi waimbaji kama mimi sasa, Mungu amenisaidia niko na studio.
Mhm. Naam. Aha. Yes.
So ninaweza ingia studio wakati wote nikafanya wimbo.
Anytime.
Hata sasa hizi niko na wimbo, nyimbo nimefanya sija release.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua nimeenda labda nimefanya nyimbo kama 3 4 hivi na haziwezi fika haziwezi, siwezi weka hiyo iwe album moja.
Mhm. Mhm.
Sasa inabidi nifanye tu pole pole, labda naweza achilia hiyo.
Aha. Mhm.
Unaona kama sasa nilifanya Matokeo ilikuwa single.
Yes. Yeah.
So nilifanya tu kuongeza kwa ile album ilikuweko tayari.
Mhm. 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 Mhm.
So ni hivyo tunafanya, sababu Mungu akikupa inspiration ya wimbo unasikia, wacha niende studio nifanye wimbo.
Yes. Gloria Muliro huyo amefanya vibao kadhaa, lakini ukiketi chini wewe mwenyewe kwako kwenye nyumba ama ukiwa umetulia mahali popote, which song do you consider your best song wewe as an individual?
Sasa hiyo swali ni ngumu.
Hiyo swali ni rahisi sana.
Bro, hiyo swali ni ngumu.
It's a very easy question because you're the one ambao ulicompose hizi nyimbo.
Wa.
Gani inabariki moyo wako?
Aya ya, msaidizi.
Do you know what? Katika kipindi ambacho nimekuwa nacho cha Burudika, huwa nakuwa na segment inaitwa Best 3 at 3 na nilikuwa nimeweka vibao vitatu vyake Gloria Muliro.
Aha.
And imagine, cha kwanza ulikuwa umefanya na Mani Ingwe Tukuza, alafu kulikuwa na kinaitwa aje, Anakupenda Naleta Ujumbe, alafu kisha cha tatu kilikuwa ni Matokeo, kilikuwa ni Msaidizi.
Aha. Yes. Msaidizi.
Just imagine Msaidizi ilipata more votes na ikakuwa nimecheza the song of the hour.
Oh, amen.
Why don't you ama kwa nini unapenda hicho kibao Msaidizi?
Kwa sababu najua kitu kimoja, Bible inasema God says apart from me you can do nothing.
Aha. Yes. Mhm. Mhm.
So mimi ninajua mahali nimefika imegharimu neema ya Mungu.
Mhm. Mhm. Yes.
Bila yeye kunisaidia siwezi.
Mhm. Aha.
Na ili nisonge mbele siwezi bila yeye.
Mhm. Yes.
Kuna watu saizi wanaweza nisikiliza ama kuniona waseme amefika, bado.
Mhm.
Na ombi langu kila siku ni Mungu nitumie msaidizi kwa kila kitu, sio tu kwa kuimba.
Yes. Aha. Yes.
Hata wakati niko kwa nyumba yangu ninapika chakula. By the way, wacheni niwaambie wasikilizaji, si lazima uombe vitu kubwa kubwa.
Mhm. Mhm.
Mungu anafanyanga vitu kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Yes. Aha. By the way, anakwambia kwamba kama hutaweza kutunza kile kidogo, hata kikubwa ukipewa hutaweza.
Anafanyanga kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Aha.
So hata wakati sijapika, saa zingine nikiwa na wageni kwangu, nanunua chakula, nikishanunua chakula nasema Mungu nisaidie ili hiki chakula napokipika kiwe kizuri.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Najaribu tu kuambia unaweza omba Mungu for anything. Ni mwaminifu, vikubwa anafanya, vidogo anafanya.
Aha. Amen. Mhm. Nataka tupokee simu mbili tatu kabla uweze kuondoka hapa, lakini nikipatiana watu line za simu za 0208091133 ama 0707819666 ama kupitia kwenye SMS ya 0737770970. Msikilizaji, unaweza kuzungumza nasi hapa studioni, lakini naomba kitu kimoja, wacha swali yako liwe moja na liwe fupi, usinipe story ndefu, just ask one direct question, tupatane vizuri, kwa sababu nikishaelewa swali lako nitakuwa nakata simu yako ili tuweze kuchukua kama simu kadhaa vile tutakavyoweza, Gloria Muliro aweze kuzungumza pamoja nasi. Wacha tuchukue simu mbili hapa tusikie mabingwa wanasemaje kwanza. Hello.
Halo.
Yes sir.
Bwana Gloria.
Malai.
Ongea na Honya.
Karibu sana Honya.
Kwanza wacha nimpongeze na ile wimbo yake ya mpango wa kando inanibariki sana.
Nashukuru.
Yes.
Kwa hivyo wacha niulize swali ya kizushi hapa kidogo.
Aha.
Gloria, unapenda chakula gani ndio inakupea energy ya kuimba vizuri hivyo na sauti inatoka smart hivyo? Ni Ahonya.
Asante sana Ahonya. Tutaenda tu direct to the answer. Which food do you take?
Sijui kama mi napenda chakula fulani, lakini sijui kama hiyo ndio inatengenezanga sauti yangu honestly, lakini napenda chapati.
Chapati. Haya. Seemingly wacha nitauliza Pastor Omba kama kweli chapati hupikwa vizuri kwenye hiyo nyumba. Burudika, hello.
Halo,
Yes, karibu sana.
unasema na Joshua Yuya.
Yes, Josh.
Habari ya lakini
Tuko wazima hapa.
Nzuri.
nawapongeza sana, endeleeni kwa kazi mzuri.
Amen, asante, barikiwa.
Asante sana. Haya, burudika, hello. Yes.
Ni Liz wa Turbo.
Karibu sana Liz, umeamka sasa kutoka usingizini.
Nimesikia Gloria nikaamuka.
Leta swali lako mbio mbio kwa sababu ya time.
Nampongeza zaidi.
Asante.
Kwanza tuma msaidizi.
Aha.
Wacha tu.
Aha.
Ashikilie hapo hapo.
Asante.
Amen.
Barikiwa.
Barikiwa tena zaidi. Imani FM.
Imani FM, halo.
Karibu sana ndugu yangu, swali lako, unaitwa nani?
Naitwa Moses Barasa kutoka Kigoma.
Leta swali.
Ninashukuru sana kwa mwimbaji kututembelea.
Asante.
Jambo la pili, nafurahia sana kipawa chake jinsi anavyoimba.
Yes.
Ya, na naomba siku moja hata aweze kutembelea kanisa la Deliverance.
Sawa sawa, mkimpa mwaliko ataweza kufika. Umesikia kuna mwaliko na kuna wengi sana ambao wangelipenda sana uweze kufika. Nisome SMS moja, anasema ati ni Evans Biketi wa Tule, tunafurahi sana kuweza kusikia sauti yake Gloria Muliro live. Asante sana, Mungu akubariki. Amen. Burudika, hello. Hello Burudika.
Kurudika leo.
Karibu sana.
Huyu ni Evangelist Anderson Barasa kutoka maeneo ya Cherengani Ututu.
Swali lako moja kwa msanii Gloria.
Sina swali isipokuwa tu nashukuru Mungu aliyemuumba huyo dada ili utukufu ukamrudia, kwa sababu maumbile yake ndio inafanya maajabu yale.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Gloria, what is the secret ya kubaki katika level yenye uko? Unajua mtu aliniambia kwamba kuwa nambari moja ni rahisi sana, lakini kuweza kumaintain your position it's very hard. So how do you make it now that Mungu ameweza kukuinua kukuweka katika kiwango ambacho amekuweka? Una manage aje kuweza kufika hapo na uendelee kumtumikia katika hicho kiwango?
Jambo la kwanza ni muhimu kwangu, huwa sisahau mahali Mungu amenitoa.
Aha. Yes.
Huwa sisahau kabisa mahali Mungu amenitoa. Na jambo la pili ni vile tu nilivyosema wakati nilikuwa naongea kuhusu msaidizi kwamba mahali nimefika si kwa nguvu zangu. Kwa hivyo namhitaji Mungu ili niweze kusonga level nyingine.
Aha.
So siri ni kubaki kwenye magoti na kumtafuta Mungu, maana hakuna mahali nimefika nikasema sasa nimefika, ninaweza kujimudu.
Yes. Aha.
Hata kwa kuandika nyimbo zingine ninamtafuta Mungu.
Yes.
Kwa hivyo nimeomba, sijui kama mimi ni mnyenyekevu, lakini nimeomba Mungu sana nisiingiwe kiburi, maana kiburi kinaharibu huduma, haswa mbegu ya Mungu ndani ya mwimbaji.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Kiburi ndicho huharibu. So ombi langu ni nisiingiwe na kiburi. Sijui kama iko, lakini kama iko Mungu anisaidie.
Mimi sijaona. Sasa umezungumza kuhusu uandishi wa nyimbo zako. Nani anakusaidia ama nyimbo zote wewe peke yako mwenyewe unaandika?
Naandika nyimbo zangu, lakini kama zile collab tumefanya tunaandika pamoja, kama for example Stolia ama nini, tunaandika pamoja, lakini basically nyimbo zangu naandika mimi.
Aha. Huyu Willy Paul ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye kupitia kwa mume wangu Nairobi tu.
Aha. Do you think is the best person umefanya collab naye ama there is another person ambaye unaona?
I don't know ukisema best person unamaanisha nini?
Ama hujafanya collab na mtu mwingine except him alone? Aha.
Nimefanya collab na Maningwe, huyo Willy Paul, dada fulani anaitwa Marcelina.
Aha. Yes. Aha.
Na yeah, Nikwedete.
Nengwendete, is that the track? Aha. Yes.
Na kolabo zangu mimi huwa sizitafuti, Mungu huzileta tu.
Aha. Huzileta mwenyewe.
So saizi ukiniuliza unataka kufanya kolabo na nani, siwezi kuambia, maana namwachia Mungu aongoze tu, afanye vile atafanya tu.
Aha. Aha. Bila shaka. Tuendelee kupokea simu Gloria kwa sababu tumebaki na kama like 5 10 minutes hivi alafu tutakuwa tunamalizia malizia. Wacha tuweze kusikia simu kidogo kwanza, hawa wanasemaje. Hello Imani FM. Hello, hello. Karibu sana ndugu yangu.
Imekuwa wa baraka kwangu sana,
Yes.
Amen.
na najua ndani ya simu yangu karibu nyimbo zake nyingi ninazo.
Ah.
Ujue jina hili Muliro tukisikia tunakumbuka mwanasiasa mkongwe Masinde Muliro. Sijui kama kuna uhusiano wowote.
Swali kwako Bi Gloria, kuna uhusiano wowote na mwanasiasa?
Hamna.
Hamna. Aha, ni jina tu.
Ni jina. Jina la babangu.
Okay, sawa sawa. Aha. Okay. Amejibu hilo swali. Burudika, hello.
Hello Burudika.
Karibu sana.
Martin kutoka Kwanza na Shanda.
Swali lako moja, Martin.
Mi ningepongeza tu Gloria aendelee kututolea vitu ambazo ni motomoto kama zile za mwanzo.
Amen.
Asante sana. Wanasema kwamba uweze kuendelea na kazi yako hiyo. Hata hivyo nashukuru sana. Endelea kuzungumza tu nasi, ndio naye msanii Gloria Muliro ndani ya nyumba. Naitwa Ibrahim Adolwa, Mitabendi ni ya 88.8 FM na 101.0 FM. Acha tupokee simu moja. Hello Imani FM.
Halo Imani,
Yes.
habari ya Bwana,
Nzuri sana. Tuko na Gloria Muliro.
habari ya Gloria Muliro.
Nzuri sana.
Ningependa kupongeza tu Gloria Muliro ni vayo kutoka Sande.
Asante.
Aha.
Haya.
Asante sana. Sasa kuna hii controversial question ambayo singelipenda uweze kuondoka kama hujaweza kutuelezea. Unajua Wakristo wanakuwaga very conservative in their way of thinking. Na wengi wataweza kuuliza kwamba Gloria Muliro ameenda kufanya kolabo kwa sababu watu fulani wameweza kuandaa a certain function na kumekuwa na wanamuziki pia wa kidunia hapo. Gloria ameenda akashare the stage. Such people, wewe unawapatia jibu gani? Ati Gloria ameweza kufanya, amekuwa kwa the same stage na secular artists kwa sababu ya kupromote kitu fulani, labda kukuza watoto mayatima au something chochote ambacho huenda kimeandaliwa na kampuni kubwa fulani mahali popote. Aha.
Jambo la kwanza, Yesu alitupa amri tuenende katika ulimwengu na tukawahubirie ulimwengu.
Naam. Yes.
Hiyo secular ndio ulimwengu. Mimi sisemi kwamba nataka niendange kila mahali. Hata kuna wakati nimepata mialiko ya kwenda kuimba kwa baa na sijaenda, nikakataa. Na unajua nikwambie kitu kimoja, na msikilizaji nisikilize kwa makini.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Mungu mwenyewe. Maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu mwenyewe.
Yes, exactly.
Na mimi wacha nikwambie, hata mimi mwenyewe kabla ni share stage na secular artists, nyimbo zangu zenyewe zinaimbwa kwa mavilabu.
Aha.
Nitazuia mtu kupeleka wimbo wangu kwa club?
Hawezi.
Kwanza nikwambie, wacha niongee kuhusu wimbo moja, wimbo wa Mpango wa Kando. Mpango wa Kando si wimbo wa watu wako kwa kanisa.
Yes.
Ni wimbo wa watu ambao wameenda kando.
Aha.
Na wengi ni wale walikuwa kwa kanisa na wakaenda kando.
Yes.
So wakati ako huko kule kwa baa na wimbo wa kando unaimba kule, don't you think inamhubiria?
Aha.
So mimi si support kwamba nataka niendange kwa mabaa kuimba, lakini kama Mungu amenituma kule, si mwanadamu, kama Mungu amenituma kule, sitakataa kwenda.
Aha. Aha. Yes. Aha. Kwa hivyo hauna issue watu wakisema eti kwamba umeshiriki madhabahu sawa na wale ambao kidogo si.
By the way, ninaheshimu sana maoni ya mtu, naheshimu sana, lakini kumbuka hili, Biblia inasema usihukumu, maana hujui.
Aha. Yes.
By the way, usijaribu kuhukumu mtu yoyote Mkristo kama hujui uhusiano wake binafsi na Mungu, maana hiyo ni muhimu sana.
Yes. Aha.
Kuna watu wengi walisema, Gloria ameingia Safaricom Live, wacha tuone sasa kama atatoboa.
Yes.
Wengi walikuwa wanasema sasa hiyo ndio mtihani ya mwisho wa Gloria, kama atasimama tutajua yeye ni Mkristo. Na mimi wacha nikwambie, stage nilikuwa nasimama hapo, ombi langu ilikuwa moja: Mungu, ninaposimama pale nataka niwakilishe kingdom ya Mungu vizuri.
Yes. No. Aha. Yes.
Wacha nikwambie kilichofanyika mkutano wa mwisho Kisumu, uwanja, watu waliokoka.
Aha.
Watu waliokoka. So mimi I was on a mission, nilitumwa pale on a mission, na I am so proud.
Yes. No.
Kwa sababu gani? Niliwakilisha ufalme wa baba yangu wa mbinguni to the fullest.
Amen. Sasa kuna mziki ambao kidogo katika nyakati za kisasa iko considered kuwa mziki wa kizazi kipya.
Aha.
Do you consider yourself mwanamziki wa kizazi kipya?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe si msanii wa kizazi kipya? Kwa sababu unajua vibao vyako vingi huwa vinaambatanishwa na vya wakina Willy Paul, wakina Rufftone, wakina Daddy Owen, huwa vinawekwa katika the same category.
Inategemea. Aha. Sasa ngoja nikwambie Gloria ni nani.
Aha.
Gloria ni mwimbaji ambaye anaweza imba wimbo wowote, bora anauelewa na style yoyote.
Aha. Hata reggae.
Hata reggae, okay, hip hop siwezi.
Aha.
Hapo niondoe tu. Hip hop iko na wenyewe, hiyo siwezi.
Yes. Aha.
Reggae, yani hii any style ambayo inaweza mtukuza Mungu inaweza. By the way, kuna msikilizaji amepiga simu akasema, akaongea kuhusu zile nyimbo za kwanza.
Yes.
Na mimi sisemi ati sasa ile style ya kwanza imetoweka. Hapana, unajua siwezi, I mean, hii story ni ndefu, hatuna muda bro wa kudiscuss mambo yote.
Aha. Yes.
Lakini ukweli ni kwamba nina nyimbo nyingi zaidi ya 20 za Kiluhya ambazo ninaenda studio sasa kuanza kuziimba.
Yes. Unataka kujireinvent ama you just want to go back to the roots?
Mungu, sio kujireinvent. It's not kujireinvent, I'm just Gloria.
Aha.
Unaona?
Yes.
So unajua ukisema kujireinvent ni kama umetoweka kwa njia kidogo.
Aha. So you want to come back. Aha.
I mean, every song inakuwa na style yake, that's what I mean.
Yes.
Every song inakuwa na style yake na nyimbo za Kiluhya zina style yake. Ni vile sijafanya nyimbo za Kiluhya, nilifanya after kufanya Mwami Aleta, sijafanya Kiluhya tena kwa muda mrefu.
Aha.
Yeah, ndio maana watu wanaweza kufikiria nimetoweka, lakini mimi bado niko yule yule tu.
Inakuwaje Mwami Aletsa ukakuja hicho ni cha Kiluo, ukafanya Iroma cha Kijaluo, ukafanya Nengwendete ambacho yani how come una manuva aje kuweza kushika hizi lugha zote wewe kama msanii?
Ni neema, ni neema. By the way, hiyo ni strength moja Mungu amenipa. Ninaweza imba wimbo wote, style yote na lugha yoyote, bora ninaelewa ni nini ninachoimba.
Okay, tutakuwa tunapokea simu za mwisho alafu tutakuwa tunafunga funga shughuli kwa sababu ya muda. Hello Imani FM.
Hey.
Hello, hello. Hello Imani FM. Yes. Ay, ni kama anajaribu tu kufanya majaribio. SMS moja huyu anasema kwamba hey, uko juu sana sis, especially kwa praise.
Jehova anapokea utukufu.
Amen. Glory, unasaidia wasanii Kenya nzima ama vipi?
Kenya nzima.
Nimejaribu kufikia wasanii wakubwa but it's not easy. Ni Sami kutoka Tulwe.
Acha niseme hivi, especially kwa wasanii wale wanasikiliza.
Aha.
Nimesema hapa ninalea vipawa, si ndio?
Aha, yes.
Na kuna mwimbaji fulani anachipuka, labda atang'ang'ana, labda nitafute kwa njia zote, ama aje na nisiweze labda kutimiza yale anataka. Acha nikwambie ndugu Adolwa na msikilizaji, waimbaji Kenya wako zaidi ya ni maelfu.
Aha. Yes. Aha. Aha.
Au maelfu, Gloria hawezi kuwasaidia wote.
Naam.
Yaani kuna special assignment Mungu ananipeanga special assignment.
Assignment.
So msikilizaji, ukija kwangu na nisiweze kukusaidia, tafadhali ujue kwamba Mungu ana mpango na wewe, na Mungu ako na destiny connectors wako, probably sio Gloria.
Yes. Aha. Yes.
Na kama siwezi kusaidia, haimaanishi sasa nime backslide ama nimepungukiwa na imani. It's only that I'm trying to be careful, sababu nisifanye ile kazi Mungu anafaa kufanyia mtu fulani.
Naam.
By the way, kabla nisaidie mtu, I'm always very careful, sababu sitaki ni, unajua Mungu anaweza kasirika niondoe, sababu mimi naanza kufanya kazi ile anafaa kufanya mimi, Mungu ndiye anainua, si Gloria.
Sana. Yes, si Gloria.
Waona?
Aha.
So msikilizaji yoyote, kama umetafuta msanii mkubwa na umeshindwa, wacha kuwalaani. Wacha kuwalaani kusema hata Gloria nilimsikia akisema na sasa hata sahi asaidie. Anadanganya. Wacha hiyo.
Yes.
Tafuta Mungu.
Aha, anayeinua.
Hiyo ni Mungu ana formula ya kukuinua.
Yes.
Probably mind yako inakwambia nikipatana tu na Gloria ama nikipatana na fulani, mwimbaji fulani, nitainuka.
Yes.
Probably hiyo ni formula yako, but Mungu ana formula. Kama formula ya Mungu ni kutumia Gloria, well and good, na utukufu mrudie.
Yes. Aha.
Lakini kama sio kutumia Gloria, basi kubali na ushukuru Mungu na uache tu Mungu afanye mapenzi yake na utukufu mrudie.
Amen. Sasa kufikia hapo basi tutakuwa tunatamatisha tu, lakini kuna SMS moja imeingia inasema kwamba Ibra peleka Gloria mbio. I mean pole pole. Nimekupeleka mbio kwenye interview?
Ai, hapana, hapana.
Eh? I believe we attend interview nyingi, they are more faster than this.
By the way, unajua mimi niko Kitale na mimi sikai Kitale.
Ehe.
Mimi nakaa Nairobi.
Yes.
Na ili nikuje Kitale lazima kuna kitu kimenileta.
Kimekuleta.
Na mimi kuwa kwangu Kitale nimeletwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi na mheshimu, na heshimu mafuta Mungu ameweka juu yake.
Yes. Aha. Yes.
Anaitwa Apostle Musili wa ATG Ministry ama Church.
Aha. Yes. No.
Bishop Musili ndio ameniita pamoja na Pastor James Kidhia au wana kanisa hapa Kitale inaitwa ATG, na wameandaa mkutano.
Aha. Yes. Aha.
Actually mkutano umekuwa mkubwa. Nataka niwaambie msikilizaji yule ambaye hajakuja mkutano, hajachelewa, maana tuko hapa na usiku wa leo sasa ni kama sasa ndio mbingu inashuka kabisa.
Bado. Aha, aha, aha.
So tunakesha, tunamkesha.
Yes.
Kuna tent kubwa sana pale Kenyatta Grounds, eh? Yeah, Kenyatta Grounds.
Yes. Aha.
Kuna tent kubwa pale na watu wamekuja, wamebarikiwa. Mimi mwenyewe nimebarikiwa.
Amen.
Yaani kuna waimbaji pale wa kimataifa, mimi niko pale.
Yes.
So sikwambii ukuje kwa sababu yangu, lakini hata ukikuja kwa sababu yangu pia ni sawa. Lakini kuja ubarikiwe na mtumishi wa Mungu Bishop Musili na Pastor Kidhia na watumishi wengi tu wako pale.
Aha. Kuna wale ambao wanaweza kuja kwa sababu huko lakini wakapata wokovu and all that.
Waje, kuna mkesha pale usiku wa leo, Pale kwa tent kwenye Kenyatta Grounds.
Aha. Yes.
Waje tu, tunamkesha pale na tubarikiwe sote pamoja, tuna utukufu mrudie Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo msikilizaji unayenisikiliza, usikubali kuachwa nyuma, njoo, njoo, baraka zako ziko pale.
Aha. Amen. Aha. Sasa kwa hivyo nataka upatiane neno la mwisho kwa wale ambao ni wasikilizaji pamoja na hata wale wasanii ambao wanachipuka, lakini kabla ya hapo wewe utakuwa unatuelezea kuna nini ambacho tunatarajia in the near future, labda this month, next month kimziki, alafu baada ya hapo tutakupa nafasi uweze kutoa neno lako la mwisho, alafu tutakuwa tutamalizia hapo.
Aha. Mhm. Aha, aha, aha. Nishukuru kwanza Imani Media.
Aha.
Asante kwa fursa hii.
Utukufu kwa Mungu.
Kwa kuniwezesha kukutana na wasikilizaji wale wanapenda nyimbo zangu, tunawaitanga fans na followers.
Ehe.
Kuna fans na kuna followers, na mimi najua wananisikiliza. Yaani kama mtu amesema nilikuwa nimelala na nimeamuka kumsikiliza Gloria, huyo ni nakupenda sana dada, Mungu akubariki.
Huyo by the way, huyo dada anapenda sana kibao cha msaidizi.
Mungu akubariki dadangu. Mungu akutende mema. So mimi nashukuru ATG, I mean, not Hey,
Amen. Idhaa ya Imani.
nashukuru Imani Radio kwa kunipa fursa hii.
Nashukuru pia.
Na nataka pia nitoe shukrani za dhati kwa wasikilizaji wangu na wale wanaopenda mziki wangu.
Aha. Mhm.
Maana nikwambie ndugu yangu, hizi nyimbo tunaimba, hii kanda nimeimba, sijajiimbia niweke kwa nyumba yangu.
Mhm. No. Mhm. Mhm.
Nimeimba ziende zibariki mioyo, si ndio?
Yes, zibariki maisha ya mtu. Aha.
Kwa hivyo wakati mmoja amebarikiwa, amezisikiliza na amebarikiwa na anasema ninapenda wimbo wako, hiyo inanitianga moyo na ninasema wacha nimuombe Mungu anipe wimbo mwingine.
Mhm. Amen. Yes.
Kwa hivyo wasikilizaji, asante kwa kunipa support.
Mhm. Mhm.
Asanteni sana kwa kunipa support na Mungu awatende mema. Kwa hivyo in the near future surprises are coming.
Amen. Aha. Aha.
Surprises mingi tu. Kuna nyimbo tu, by the way, of course nyimbo zitakuja tu.
Yes. Aha.
Unajua, acha nikwambie, kutumikia Mungu ni kitu poa, sababu especially kuimba, hakuna retirement.
Kitu ya maana sana. Aha.
Utaimba mpaka ufike uende chini tu ukiwa unasindikizwa na nyimbo.
Juu hiyo story lazima uimbe kabla utoke hapa at least. Siwezi kukuacha uende hivyo kienyeji. Twende kazi. Angusha moja yenye wewe mwenyewe utaamua kama ni from the initial albums, kama ni yenye uta release mpya, whatever. Nimekupa opportunity.
Watu wenye tuko studio na msikilizaji, hebu tuimbe hii
Aha. Aha. Twende tuone.
kolabo nayo.
Twende. Kolabo Ibra pamoja na Gloria na wasikilizaji.
Where you go, I'll go.
I'll go.
Where you stay, I'll stay.
I'll stay.
When you move, I'll move.
I'll move.
I will follow you.
I will follow you.
Where you go, I'll go.
I'll go.
Where you stay, I'll stay.
I'll stay.
When you move, I'll move.
I'll move.
I will follow you.
Follow you.
Unaponipeleka mie, si lazima nijue.
Aha.
Sitaki kuendelea sana kwa sababu ya muda.
Ehe. Asante sana msikilizaji, tumekuwa pamoja naye Gloria Muliro Omba. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuweza kumneemesha kuweza kufika hapa. Hadi wakati mwingine, natumai utapata nafasi utarudi tena.
Kabisa.
Hopefully si mara ya mwisho.
Kwanza hii si mara ya kwanza hapa.
Aha. Actually, yeah, si ya kwanza na haitakuwa ya mwisho pia.
Na nashukuru sana. Takuja tena.
Bila shaka unakaribishwa sana.
Nafurahi. Asante, barikiweni.
Asante sana msikilizaji, nitakuwa nikimwacha Fred na Mutembe aweze kuendelea na reggae kwa sababu tulikuwa tumefanya infringement tu kidogo katika show hii, lakini asante kwa nyote ambao mmekuwa mnategea.
Na ndugu yangu, mimi nilikuwa nauliza.
Aha. Uliza.
Wajua, Gloria amesema kwamba anaweza pia kuimba reggae.
Aha.
Sasa nilikuwa nakuuliza kama waweza kuniulizia swali.
Aha.
Reggae anaimba lini, anaiunda lini ili kwamba ishuke kwenye reggae?
Haya, ajibu swali hilo alafu uondoke.
Haya.
Ndio maana nilisema kuna surprises.
Ehe.
Unajua, ngoja niwaambie.
Naam.
Hakuna mtu sasa hii wimbo nimetoa ni taarab, inaitwa Mungu ni Mungu. Na hakuna mtu alifikiria anaweza imba taarab, lakini nimerelease taarab.
Mhm.
Inakuja Adolwa, kama una nakupatia.
Hai, mimi wa kwanza naishika.
Taarab inakuja.
Aha.
Inakuja. Sasa huwezi jua ni nini inakuja.
Aha.
Mhm.
Bila shaka.
Ngojeni tu, ngojeni.
Asante. Asante basi, Mungu aweze kuwabariki hadi wakati mwingine. Nimekuwa wako Adolwa.
Amen.
See you, God bless.